Yanga ndo kwanza ina huyu na mwalimu wetu huyu na wachezaji wetu hawana miezi miwili kwenye timu.
Na akasema
Timu bado sana, yani kuna namna ndo asilimia nyingi, mbona kaziongeza hivyo?
kasema ndo kwanza asilimia 25. 25, astakafullah.
Mbona anaongeza asilimia 25 tuna miezi miwili?
Mi Godi, mimi naona kuna mtu atakuja kula goli 15 sawa na ile bilioni 15.
Siwe na haraka na huyo mtu hawezi kutokea hapa au hapa, watapiga sana kumi hizi wa Tanzania.
Eh. Kuna mtu atakula 10 hapa.
Mimi nitawaambia malengo ya Yanga niliyoyaona sio kucheza tu ligi kuu Tanzania bara. Malengo ya Yanga wala sio hata kuchukua kombe la Afrika. Malengo ya Yanga ni kuchukua Club World Cup. Chukueni kutoka kwangu.
Klabu World tutaenda.
Unajua haya mashindano?
Tunaenda.
Malengo ya Yanga ni kushiriki klabu bingwa dunia na kulibeba lile kombe la klabu bingwa dunia. Ndio tutalibeba sasa. Na ndo njia hiyo.
Tutalibeba tufikie malengo.
Kwa timu hii, mimi nikose klabu bingwa hii Afrika. Timu hii hapa.
Na
Hivi nyinyi mnaumwa ni kuna timu gani Afrika kunichezea?
Godi, Selemani Mwalimu amecheza klabu World. Kia Azizi amecheza klabu World.
Club World Cup.
Shashaman amecheza klabu World.
Yeah.
Na mimi nikwambie Godi, tunatakiwa tuwaze sasa hivi wana Yanga, fainali ya klabu bingwa barani Afrika sisi tutacheza na nani?
Umeona malengo hayo? Eh.
Yaani ndio tunatakiwa tuwaze sasa hivi.
Wajichague na wajichague wenyewe.
Tutacheza na nani?
Afrika jichagueni. Kama wewe unashangilia Mamelodi, kama unashangilia Wydad, jichagueni nani wa kucheza fainali ya klabu bingwa Afrika na Yanga.
Ndio. Na Yanga. Kweli.
Kajichagueni mapema. Timu hiyo hapo. Nishawaambia tukieleza sisi mtatuona tunaipakulia sana minyama timu yetu.
Asilimia 25.
Timu hiyo wanatakiwa waongelee watu wa Simba. Yaani watu wanaovaa jezi za Simba ili waonekane wana akili timamu. Ni lazima waielezee Yanga kwa mazuri. Tofauti na hapo, wewe utaonekana chizi kama unaiongelea Yanga vibaya. Mtu anakaa na kufananisha Shalulile na Dumbia wao kamkumbe kamkumbe. Hivi wewe Shashaman kwa jinsi alivyofanya PSL.
Kwanza goli ngoja. Nani Dumbi ana goli ngapi?
Yupi?
Wa kwao.
Hata za offside ana.
Na Shabalala.
Shalulile.
Shabalala ana goli ngapi?
Zimbwe. Zimbwe ana goli moja.
Moja. Boka, Baka, astakafula Dumbi hata moja hana.
Moja. Moja. Ila yule Dumbia
Anashindwa na mabeki. Mpaka atakapokuwa ameutumia muda.
mimi mateso wanayopitia wale mabwana na yajua, tulikuwa na Buba jameni. Lakini alifunga hata kwenye FA mbili. Kwa hiyo hata yani wasisite. Si tuliwahi kuwa na Buba. Ismail Mgunda yupo?
Hayo si ndio nani X Factor eh? Yupo X Factor. Na hela umelipa wewe.
Yanga
Hela X Factor umelipa.
Mimi nimemlipa yule jamaa alikuwa anadai.
Shabiki alikuwa anaenda mahakamani.
Alikuwa anadai aenda mahakamani.
Bana.
Jamani, Yanga tunaiona. Mimi natamani msimu utakapomalizika ada za wanachama sasa zipande kutoka kwenye shilingi 24,000 mpaka hata 30,000 kidogo, tutendee haki na system yetu.
Ya. Raha tunazopata.
Mimi naona yani kama tunamuonea bosi. Yaani bosi anatengeneza timu ya ghali. Hapo sisi tunalipa 24,000, sio kweli.
Alafu Godi, kwa raha hizi tunazopata unashindwaje kuwa na mwanachama?
Sio kweli.
Yaani kadi unashindwaje?
Je.
Yaani wewe unaipata raha kwa Yanga hii. Na mwalimu anasema ndo kwanza asilimia 25. Je, zikifika 50 si ndo hizo goli nyingi mtu atakula hapo? Sasa huyo Albert Kangwanda kila mechi amefunga.
Albert Kangana kafunga kila mechi.
Mechi zote kuanzia mechi ya Simba.
Paka Simba kafunga.
Astakafullah, huyu MVP hapa.
Tumeshamuona.
MVP.
Mimi niliwaambia Yanga lazima turudi hapa KMC na tumerudi. Hata wale nilikuwa najua pale hapa Kaliki. Pale. Pale sio mchezo. Kwa hiyo wamerudi kwenye jumba letu la maajabu. Na mimi cha kuwaambia, sisi hizo alama 5 wala hatuogopi kunyang'anywa. Kwenye hiyo kanuni.
Hatuogopi.
Yaani mradi mrudi Mbweni, jumba letu la maajabu tutalitumia kama kawaida.
Kanuni sisi tutapita nayo.
Nisikilize mimi naongea.
Wewe.
Kuchukua alama 3 kwa Simba na kukatwa alama 5. Ni bora ukatwe alama 5 kuliko kufungwa na Simba.
Bora watukate. Alama
Chukua hiyo. Yaani hii nawaambia viongozi, ni bora kukatwa alama 5 kuliko kufungwa na Simba. Kufungwa na Simba ni dhambi pale Mbweni.
Pale Mbweni. Pale Mbweni, pale Mbweni.
Kwa hiyo jumba letu la maajabu, wewe, jumba letu la maajabu, mnakata umeme?
Wewe nani? Nani amekata?
Jumba letu la maajabu tutalitumia.